Mwa.
Burudani kabisa.
Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. Yanga umia sasa umia. Yanga iko klabu bingwa ulimi koma. Yanga ipo kombe la CAF fainali. Yanga iko na kombe la NBC umia. Yanga ina ngao ya jamii umia. Yanga iko fainali ya Azam Federation umia. Wao umetoka patupu upo upo tukaje gola kuchora. Wiki utagi udonowi po upo tu. Umia sasa. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans baba tumeuteka mji na sio kwamba tumeuteka. Huu mji ni wa kwetu sisi, tuna enjoy, tunafanya tunavyotaka sisi. Msimu huu niliwaambia tusipobeba kombe la CAF tutavaa medali. Jambo la medali tayari limeshatimia, bado swala la kubeba kombe tu. Sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutanguliza mguu mmoja kesho hapo Benjamin William Mkapa.
Hivi Kigelegele, kuna kitu ambacho kimekupa furaha kubwa zaidi ya Yanga msimu huu?
Sasa wewe ukikumbuka kwanza enzi hizo hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Pote na pote, wacha tuwe. Alafu na msimu huu baba, yani miongoni mwa mashabiki hapa duniani wenye raha, wenye furaha, mimi kama sio namba moja basi ni namba moja kwa 2 point. Yani tumegongana gongana na watu fulani, kwa sababu nikikumbuka enzi ya maumivu yale na sasa nilipo sasa ni raha, nimepoa.
Burudani kabisa.
Yanga raha tunajua.
Pia ile mashabiki kuna mashabiki wa Simba majirani jirani zako ipoje poje? Sasa unakutana nao wanasemaje?
Wana makasiriko hao, wana hasira hao, ukiwakuta sioni.
Zile tambo za zimeisha.
Kuna watu walikuwa wanapiga makelele sio nini sisi sio nini.
Hawazungumzi kwamba
Sasa hivi ukikutana nao unamwambia hi, unaangaliwa poa, kwani nini? Kaka kwani ugomvi au dada ugomvi? Kwa shida nini? Hebu nenda huko. Sasa hususan umevaa nguo ya Yanga au basi umevaa hata ya kijani au ya njano tu. Tatizo, maadui ni wengi. Si tunachowaambia kwa siku ya kesho, tunawakaribisha sana waje kwa wingi, waje wajazane uwanja wa Benjamin Mkapa.
waje
Hili ni jambo la kitaifa, na sisi hili kombe tukilileta tuko tayari kuwapokea, kwa sababu wao wale ni Yanga.
na mpo tayari kuwapokea vizuri.
Kila siku nakwambia wale nchi yote hii, dunia yote hii ni Yanga, isipokuwa wengine huko kwa waliko wako kimwili, ila kiroho wako Young Africans.
Kigelegele. Simba ipo kiroho.
Wale wapo kule kimwili, kiroho wako Young Africa. Na sisi tunaamini kesho ni siku ya wote watafurahi. Maana hata kama hutaki kufurahi unalazimishwa na Yanga hii. Fiston Kalala Mayele, I see that take the ball and to go at the goal. Unasikia what a goal, oh my God. And our match tomorrow it is going to tangazo in English. Utangazo wewe kwa Kiingereza kwa raha gani ulionao? Msimu mzima patupu, msimu mzima hola, msimu mzima zero. Utangazwe mechi yako kwa Kiingereza.
Lakini Gelegele, tumeambiwa kwamba wanataka kufanya usajili wa kutikisa dunia kwa mujibu wa semaji la CAF.
Naam. Make kwanza hapo ncheke mie.
Uongo huo, uongo huo, ni uongo bana.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kwa sababu tena ni matumizi mabaya ya uofisa habari. Kwa sababu usibumbebumbe tu kwa liwaza scouting, yule na scouting si bora anganichukua mimi nikiishi.
Scouting ameshatoa.
Wanaonaje?
Wewe kufanya scouting pale Simba?
Angalia msuli, angalia msuli, angalia msuli huu, angalia msuli huu,
Hebu cheki msuli usifai kwa scouting mimi. Au unamaanisha scouting gani?
Ya nani ya wachezaji angalau alete vyuma zaidi ya
Nikitua pale Morocco kwa sababu nikitua Morocco pale kwa sababu alifika kombe la dunia nusu finali. Nikipiga tu kigelegele wachezaji wote wanakuja kwangu.
wanakuja wenyewe
And me I see who is the team is need is the one who is the mchezaji. Ishi.
Kwa hiyo hawaoni.
Ishi.
Kabineti yote umo try again.
Ishi. Sasa sawa, wote wamekaa miaka kibao, lakini wametendea nini? Kazi kuwabumbabumba tu mashabiki wa Simba wanakuwa wanabumbwa bumbwa tu, wanaletwa tu vivuli vivuli. Yanga amemsajili Saido, wao wanamtaka, wamemchukua akapiga triki. Huyo ndio mchezaji.
Na tumewapa bure, tumewapa bure,
Kumbe password tunazo sisi.
Hapa bure.
tumewapa bure sisi wenyewe.
Password tunazo sisi, wao wanachukua hawaombi password. Mwisho wa siku ndio yale Wanatembelea, wanakuwa wanaona kama vile wanaimudu Yanga, kumbe tuna ni sisi baraka zetu. Hata pale walipotufunga sisi, sisi ndio tuliwabariki wao kutufunga sisi, ili kusudi wao fumbo mfumbe mjinga mjanja ataling'amua. Wakashindwa kulifumbua lile fumbo tuliwafumba wao, wakapiga makelele wakashukuru. Na ukizingatia tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukawa tumetoa sisi swadaka yetu kwa wale madunduka ili washangilie wafurahi, sisi tukapata baraka. Leo hii sisi tuko fainali ya kombe la CAF. Wao wako wapi? Hawana chochote. Sasa wao wale madunduka ni kama Ihefu tu. Sasa kama Ihefu alimfunga Yanga na wao wamemfunga Yanga.
Na wenyewe ndio furaha yao hiyo.
Weka shida chini, mikono juu, Yanga tucheze, sijaru nafiki, kejeli kejeli za makolo, tujipongeze.
Ni mikono juu, Yanga tucheze, sijaru nafiki, maneno kejeli za makolo, tujipongeze.
Nimeoga staki tena maswali, naenda Yanga kula ugali aya, na umwagilia moyo mziki kwa mbali.
Gastaki tena maswali, sukari moyo mziki kwa mbali.
Yanga iko hapi, sema ni tafakari.
Tunaipenda Yanga, basi itangaze Yanga, basi itangaze aba, basi itangaze,
Unaipenda Yanga unaita basi tangaze. Unaipenda Yanga unaitaka basi tangaze. Mayele baba, Mayele baba, Azizi baba, Azizi baba, Kibwana baba, Kibwana baba, basi tangaze.
basi itangaze Kibwana baba, Kibwana basi itangaze Diara baba, Diara baba.
Sisi hao umia sasa, umia.
Sasa umia, uwe na sababu, kuuza uwe navyo.
Ukinuna uwe na sababu. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Tuna imani ya kulibeba kombe hili la CAF na wachezaji wa kutupa kombe hilo tunao. Tunajiandaa vizuri kupanda dege la mama ni at the Algeria. I will be to go there and after to go at the Algeria, after to back at here Tanzania, at them and I'm back home with the kombe of CAF and Adima alishikilia is like this to Peter at mtaa wa Msimbazi.
Sema baba, sema.
Shauri lao unune uvimbe upasuke, shauri yako. Si tuko finali na kombe tunabeba. Uniangalie kwa sura baya haisaidii, uniangalie kishingo pande husaidii, uniangalie unatia huruma mikono mashavuni kama standi za baskeli na mapikipiki haisaidii.
Haisaidii.
Sisi tuko finali na sisi ndio Watanzania halisi. You just see my logo here, it is lighting like young Africans from where?
Tanzania, Tanzania baridi.
Africa is kubwa. So where? Tanzania. Najivunia.